Salamu alaikum. Baada ya kuwa tumeweka wazi na tumeeleza katika darasa la chini hapo kwa nini marohani hawawezi kupanda kwenye kichwa, lakini pia nikaona niandae asbabu nyingine 20 ama zaidi za kusababisha ambazo zinapelekea hawa majini wengine wakapanda, kwa sababu tukisema majini wengine hawa mahudamu wako mashaitani wenye daraja ya chini ndio tunawazungumzia. Dalili ya kwanza, na si hajabu ukaona kwa nini nazungumzia, wapo majini ambao wanapanda wakawa wema, lakini nguvu yao haiko sawa na marohani, na wako ambao majini wengine wanapanda ikawa ni wachafu moja kwa moja, japokuwa wanaongea maneno mazuri matamu, wanakuongoza, na muda mwingine wanaweza kukwambia ukaswali, wakakukataza usizini, lakini wakawa wabaya pia. Kwa hiyo vipimo ndio huwa vinaamua haya yote, kwa sababu ikiwa kupandisha majini ni ujabari, kwamba ukipandisha wangepandisha kina Isa bin Maryam, Yesu. Wapi uliona Yesu ukapandisha majini? Malaika akajitambulisha, mimi ni malaika Gabrieli, yani malaika Jibril nimekuja. Angepandisha mtume, angepandisha mtume. Kina Suleiman tunaambiwa walikuwa na ufalme wa majini, lakini hakuna mahala patasema kwamba Suleimani alikuwa anapandisha. Nionesheni kwamba Suleimani alikuwa anapandisha majini. Jambo la kwanza, majini kwa nini wanapanda hawa majini wadogo wadogo hawa? Mara nyingi huwa wanapanda kuleta fitna na mafarakano, kwa sababu ni waovu, ni miongoni mwa wanafunzi wa sheitani. Kwa hiyo wapo kueneza fitna duniani. Hupanda ili kutoa siri za uongo au za kweli kuhusu wengine. Pia wanaweza wakazungumza ukweli kuhusu wengine, lakini je, ilikuwa ni hekima kusema mbele za watu? Kwa mfano, mkeo ndiye aliyekuloga, kusema mama yako mchawi. Hata kama ni kweli, marohani hutumia hekima na kukwambia kisirisiri na kukuonesha mambo. Hii ndio hekima zaidi nadhani. Unafikiria wakishasema fulani mchawi, yule fulani atakuacha na lazima ataanza kudili na wewe. Lakini sababu nyingine, kutafuta huduma kwa wengine. Wakati mwingine kutafuta huduma, wakati mwingine hupanda ili kuomba msaada wa kutibiwa au kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya kiroho ambavyo wamewekewa na waganga. Pia upandisha na kusema hivi si vibaya. Wakati mwingine pia upanda kusema hivyo. Lakini pengine ni ufupi wa akili zao. Majini wa kawaida hawana busara kubwa, ni kama watoto vile au watu wenye akili fupi, hivyo hufanya mambo bila kufikiria wala kufuata itifaki wala protocol. Kwa hiyo hiyo pia ni sababu. Lakini kitu kingine, sababu nyingine, kuvuruga ibada. Kuvuruga ibada. Hupanda hasa wakati wa dhikri au mtu kusali, ili kumfanya mtu apoteze mwelekeo wa kumwabudu Mwenyezi Mungu, badala yake aanze kushughulikia majini. Watu wengi wakiona wakifanya dhikri wanapandisha, hivyo akitaka kufanya dhikri au kumtaja Mungu au kusoma Qurani anakuwa anawaza kupandisha. Hivyo anakuwa anatoka katika imani ya kuwaza kwamba kupata malipo kwa Mungu kutokana na ile dhikri. Lakini sababu nyingine, maigizo ya wachawi. Majini wa kutumwa sihiri hupanda ili kutekeleza amri na maagizo ambao wametumwa na mtu ili kumtesa. Lakini pia dalili nyingine, kupotosha imani. Hupanda na kujifanya miungu au marohani feki ili kuwapotosha watu waache kumtegemea Mungu na waanze kuwategemea wao. Fuatilia, mtu akijua yeye ana majini sijui, huwa hata yakini kwa Mwenyezi Mungu inatosha, kutwa yeye anawaza majini. Lakini kitu kingine, hasira na mihemko. Majini ni viumbe wa hisia kali sana. Hasira zao wafanya wapande kichwani kuelekeza kile kinachowasibu. Saa nyingine wanapata hasira na hupanda. Lakini pia kukosekana kwa kinga. Hence, mtu asiye na dhikri au kinga za kiroho anakuwa kama nyumba isiyo na mlango. Jini huingia na kutoka na kupandisha wakati wowote. Lakini pia urahisi wa kuingia kwenye damu.
Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, shetani hupita kwenye mishipa ya damu ya binadamu kama damu inavyotiririka. Naam. Dalili nyingine, kudhibiti akili, control. Kwa kupanda kichwani, majini hawa huwa wanachukua usukani wa akili mtu ili mwanadamu ashindwe kufanya maamuzi yake yeye mwenyewe. Kuna mtu mwingine jini limemkaa kichwani, anamchukia baba yake, anamchukia mama yake, au anachukia familia yake, ni kwa amri ya jini, si kwa akili yake yeye kama yeye. Lakini pana mwingine anapenda pale ambapo hapafai kupenda, kumbe ni kwa amri ya jini. Lakini namba 9, maana nakwenda juu. Nakwenda juu. Mapenzi ya jini. Siku zote hawa majini tunaita jini mahaba. Hupanda kwa wanadamu ili kuzuia mtu huyo asiwe na mahusiano mengine, yaani kumfanya awe peke yake ili waweze kumtumia. Pana mwingine tunaona anakataa wachumba, anakataa waume, yuwakataa wanawake, kumbe kwa ajili majini waweze kumtumia. Lakini pia kulipiza kisasi, uadui. Ikiwa mtu amemuumiza jini kwa bahati mbaya au makusudi, majini zingine tunawaumiza ambapo tunapita tunawakanyaga, jini hupanda ili kumtesa mhusika kwa adhabu. Lakini pia kulinda mikataba. Majini walioingia kwa njia ya ushirikina au mikataba ya mababu hupanda ili kuhakikisha masharti ya mkataba yanafuatwa. Kwa upanda kwa mtu na kuanza kumwekea mikakati, mkachinje kule kijijini, mkafanya hivi na kadhalika. Lakini pia kutafuta makazi. Mwili wa binadamu hususan mfumo wa neva na binadamu ni nyumba yenye starehe kwa majini hawa ambao mara nyingi wanakosa utulivu katika ulimwengu wao, huona bora kutulia katika mwili wa mtu. Lakini pia hitajio la chakula, wanapanda mara nyingi kupata nishati kupitia sadaka, damu, harufu ya udi, ubani ambazo huwa wanadai ili wapewe, au chakula fulani, wanaweza wakasema tafuta chakula fulani mpaka ukipate. Kwa hiyo wao wanakuwa wanaishi vizuri, lakini wanakutumikisha wewe, ndio unakuwa mtumwa wao. Jambo jingine, dharau kwa binadamu. Mashetani na majini waasi wanaona mwanadamu kama ni kiumbe dhaifu ambaye anapaswa kushushwa daraja muda wote. Kwa hiyo ni ile asili ya uadui tangia zama za Nabii Adamu alayhi salam. Hivyo hutaka kumdhalilisha na kumuona kwamba hana chochote, si chochote. Lakini pia majini hufanya maonesho, show off. Wanapenda kuonesha nguvu zao kwa kufanya vitendo vya ajabu kama kula vioo. Unajua kuna mtu akipandisha anakula vioo, kula viwembe, kula moto. Na rafiki yangu mmoja akipandisha anachukua moto anakula hata aungui, ili kumfanya binadamu awe mtumwa wao. Na nyinyi mnaoshangaa wanaona kama midori. Lakini pia kupenda sifa na ujiko. Majini wa kawaida ambao hao majini ambao tumesema kina nini, wanapenda kuonekana na kuogopwa, lakini pia wanapenda kuabudiwa na wanadamu, hivyo hupanda ili wajulikane kwamba mimi ni nani, nipo. Lakini pia asili ya moto na moshi, ndio maana nikasema hawa viumbe wameumbwa kwa moto, juu ile moshi unaendana sana na udongo, kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kumpanda mtu, lakini pia kuweza kumtawala.